Ana miaka 10. Jina lake ni James Njehia. Yuko tayari kurejelea masomo yake baada ya miaka 5. Sababu kuu ikiwa ni kero la funza. Wakati huu taswira ikiwa ni tofauti. Mara ya kwanza kupatana na Njehia ilikuwa katika mojawapo ya matibabu ya bila malipo kwa watu walioathiriwa na funza katika shule ya upili ya Kerwa, kaunti ya Kiambu. Wakati huu akiwa mmoja wa waathiriwa waliofika pale kupata matibabu.
Kwa muda mrefu sana walikuwa wamekulagwa na hii jiga, na nikatafuta usaidizi, na watu walikuwa wamekuja wengi kunisaidia, lakini wakikuja hizi jiga haikuisha.
Kulingana na Alice Njeri, mamake Njehia, familia yake yote ilikuwa imeathirika pakubwa na funza. Ni kwa juhudi za shirika la Ahadi Trust ndipo familia hiyo iliweza kupata matibabu.
Asanti kabisa kabisa, mimi nasema asanti na Mungu awabariki kabisa kwa kunisaidia nikafika hapo.
Njehia ambaye anaonekana mwenye furaha anajiunga pamoja na nduguze na wanafunzi wengine kuelekea shuleni. Darasani akionekana mchangamfu. Miezi 4 iliyopita Njehia angeweza hata kutembea. Leo anajumuika pamoja na wanafunzi wenzake kucheza kandanda.
Nafurahi kukuja shule leo, nitasoma na nguvu, hata wale wameshindwa na shida, hata nikikuwa mkubwa nitawasaidia.
Since we started this campaign about 6 years ago, we have been able to rehabilitate children like James, about 250,000 children.
Hii ni fursa yake Njehia kuwa mtoto tena, ni haki yake. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.